Haya.
Sofia, tuende katika mapitio ya magazeti.
Naam.
Mimi nalo gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, nalo gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Champion.
Mimi
Ya, kubwa ni wekundu wa Msimbazi zaidi.
na gazeti Mtanzania na gazeti Habari Leo, Tanzania Daima pamoja na gazeti Dimba katika michezo. Gazeti Mtanzania Jumatano ya leo ameandika katika ukurasa wake wa juu, mauaji watoto yahamia Simiyu, miili mitatu yaokotwa ikiwa imenyofolewa viungo, RC akesha na wananchi kutafuta suluhu, watuhumiwa Njombe wafikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali. Ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. Na vibali vya uagizaji sukari kutotolewa tena kwa viwanda. Katika habari picha, ulinzi mkali watuhumiwa mauaji ya watoto watatu wa familia moja mkoani Njombe wakiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi baada ya kufikishwa katika mahakama hakimu mkazi Njombe hapo jana. Jaji Werema Mkulo kutoa ushahidi kesi ya kina Kitilia, ukurasa wa 4. Lakini pia katika ukurasa wa juu kabisa gazeti la Mtanzania leo limeweka habari ya mchezo, yani ligi ya mabingwa Afrika, Simba ya nusa robo fainali. Na katika ukurasa wa mwisho anasema kwisha habari yao. Furaha mshambuliaji wa timu ya Simba Meddie Kagere na Clatous Chama na Emmanuel Okwi wakishangilia bao wakati wa mchezo wa marudiano ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika uliochezwa uwanja wa Taifa hapo jana. Mwinyi Zahera anasema tunachukua ushindi, ukurasa wa 22. Una habari hiyo kwa kina, ikiwa ni habari ya michezo kutoka gazeti la Mtanzania. Faraja.
Haya, na nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Jumatano leo Februari 13, 2019. Kubwa liopewa uzito, waziri wa JK aitwa kesi ya uhujumu uchumi. Huyu ni Mustafa Mkulo. Ukurasa wa pili, habari hii imepewa uzito kwa kina kabisa. Na wapinzani watoa neno uchaguzi wa serikali za mitaa, ukurasa wa 3, habari hiyo ipo kwa kina. Na kortini mauaji ya watoto Njombe, ukurasa wa pili. Na diwani mbaroni tuhuma za utapeli wa viwanja, na vibali uagizaji wa sukari nje vyapigwa stop. Na kijana adaiwa kumbaka bibi kizee hadi kufariki, ukurasa wa 3, habari hii imepewa uzito pekee.
So,
Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
hivi ndio mwisho wa dunia unaelekea?
Ukurasa
Ndio mwisho wa dunia unaelekea?
Haya, of course ishara zilitajwa mapema sana,
Sababu kumbaka bibi kizee na sio tu inataka moyo, yani da sio una ujasiri wa aina gani?
si tu bibi kizee kubaka tu kwa ujumla wake.
Ndio, lakini bibi kizee una imagine kama ni bibi yako, mama yako.
Sasa hii lazima inafungamanishwa na ushirikina kwa vyovyote.
Shida iko hapo.
Haya yalitabiriwa na manabii enzi hizo kwamba dalili za mwisho wa dunia.
Ndio.
Haya, ukurasa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, wote tuseme Simba ndivyo limeandika. Al Ahly wakubali muziki, taifa yazizima, Kagere au bendi sasa bado AC Vita. Ukurasa huu wa mwisho habari hiyo imepewa uzito wa pekee gazeti la Nipashe.
Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatano ya leo katika ukurasa wake wa juu imeandika waliouziwa nyumba za serikali matatani, ukurasa wa pili. Benki zajitosa kubadilisha fedha za kigeni, ukurasa wa pili pia umeandika habari hiyo. Ajuza abakwa akabwa na kubakwa Dodoma afa, ukurasa wa 3. Na viwanda marufuku kuagiza sukari nje, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Watatu kizimbani Njombe, mauaji ya watoto, ukurasa wa 20. Na katika habari picha wako hapa, mtuhumiwa namba 1 mauaji ya watoto watatu wa familia moja mkoani Njombe, Joel Nziku na wenzake wawili wakiwa kwenye chumba cha mahakama ya wilaya mkoani Njombe baada ya jeshi la polisi kitengo maalum cha kupambana na uhalifu kinachoongozwa na mkuu wa operesheni maalum jeshi la polisi naibu kamishna Liberatus Sabas kufanikiwa kuwakamata na kuwafikisha mahakamani hapo jana. Faraja, natamani hawa wataje na wengine na wengine na wengine na wengine, kwa sababu na imani wako wengi tu.
Kwa hawa watatu wametajwa,
Watatu wametajwa na wamefikishwa mahakamani.
hao watawataja wengine.
Wataje na wengine, kusema za kweli inahuzunisha. Kwa mfano kuna mmoja wa mshukiwa hapa, mtuhumiwa, Jina yake ni Joel Nziku. Kwa na wale watoto waliouawa ni familia Nziku. Kwa hiyo najaribu kujiuliza kuna any relation hapo katikati, labda ni watoto wa dada, watoto wa kaka mkubwa au wa mdogo wake.
Kuna connection ya Nziku ndani ya familia yake.
Sijaelewa, lakini kama umeweza kuwa watoto wa ndugu yako maana yake wa kwako pia wanafuata.
Hatari.
Haya, ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo limeandika Simba heshima imerudi, Zahera adai Mo Banka ataiua Simba, na mabeki Yanga wawaundia tume Okwi Kagere, ukurasa wa 23 umeandika hivyo. Hii ni gazeti Habari Leo. Faraja.
Haya, ninalo gazeti la Mwananchi kubwa iliyopewa uzito hapa, mshahara wa Lissu wamfanya spika ajiulize maswali manne. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 4. Simba yamkalisha Mwarabu kwa Mchina, na wanaonekana mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere akishangilia baada ya kuifungia bao timu yake ilipokuwa katika ikicheza na Al Ahly Misri katika mechi ya ligi mabingwa Afrika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam almaarufu kama ndio kwa Mchina huko. Haya, Mtanzania wa Boeing ashinda tuzo ya umahiri huko Marekani, ukurasa wa 4. Habari hiyo imepewa uzito. Na lipo jambo wenye viti kamati za bunge kuachia ngazi kimya kimya. Watatu wapanda kortini wakishtakiwa kwa mauaji ya watoto huko Njombe, na CCM wanakana kufanya mikutano ya hadhara, wadau wataka katazo liondolewe. Ukurasa wa 2, habari hiyo imepewa uzito wa pekee. Kilio cha maisha ya watoto pacha waliotenganishwa Muhimbili ni kilio tena. Ukurasa wa 3,
Labda amepatwa na madhila.
Ukurasa wa 3, habari hiyo ipo kwa kina. Unasema tangu walipotenganishwa katika hospitali ya taifa Muhimbili zimepita siku 98.
Miezi mitatu.
Maisha ya watoto mapacha ni magumu na hayaridhishi.
Kwa tuseme labda afya imezorota.
Sasa mwandishi alipowatembelea ni Jumamosi iliyopita, wako Kimara, maana walishatoka hospitalini umbali wa kilomita kama 35 hivi kutoka Ruvu Vigwaza huko.
Wakati wengine wanatoka hospitali sasa.
Wameshatoka hospitali. Kwa hiyo mwandishi ameenda kutembelea huko nyumbani.
Wanarudi nyumbani. Okay.
Sawa. Yeye aliwakuta wakiwa katika nyumba ambayo haina madirisha zaidi ya milango, huku wakiwa hawana kitanda wala godoro.
Lazima basi.
Kwa hiyo haya ni maisha, ni ugumu wa maisha,
Yes.
lakini si afya. Sidhani kama anazungumzia afya, anazungumzia hali halisi ya kimaisha, kwamba wanaishi maisha kidogo magumu. Kwa bila shaka wadau wanaweza kujitokeza.
Guswa.
Haya, kilimo chanyoshewa kidole kwa kuharibu misitu, ukurasa wa 5. Habari hiyo imepewa uzito na kesi ushahidi wa marehemu kutumika katika kesi ya Kitilia. Huyu alikuwa kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Haya, ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi, Simba mtuliza Mwarabu, ndio habari ya mjini hii, ukurasa wa 36 gazeti la Mwananchi. Asante.
Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, imeandika katika ukurasa wake wa juu, Lissu agoma kubaki Ulaya, asema ana jukumu zito la kufanya kwa Watanzania, ukurasa wa 4. Na vigogo ongezeka mahabusu, ukurasa wa 5. Na katika habari picha hapa wametajwa Ikomboe, Matiko Kisena, Yuko Seti, Rugemalira, Sheikh Farid, Sinare, Kitilia, Wambura, Malinzi, Kaburu, Aveva, Mwesigwa na Mwaimu.
Kaburu ndio ameenda hivi karibuni.
Yeah, Kaburu ni masuala ya mpira na kina Aveva.
Wambura.
Wambura ndo ameingia hivi juzi.
Sawa.
Ndugu wa Mwaimu wangu akilio Kisutu, kurasa wa 3. Na Maalim Seif anasema sitoacha siasa, ukurasa wa 6 una habari hiyo. Sakata la uzwaji korosho ni shida, ukurasa wa 6 pia una habari hiyo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima, ukurasa wa michezo umeandika hawaamini Mwarabu afa kwa Mchina kweupe. Yanga yafuata ubani wa Simba Moro, ukurasa wa 19.
Na wachezaji wa Simba katika habari picha pa wachezaji wa Simba Meddie Kagere na Clatous Chama pamoja na John Bocco wakishangilia bao la ushindi dhidi ya Al Ahly. At the end of the day sisi wote ni Watanzania.
Hawa jamaa Al Ahly nafikiri walikuwa wanaishi historia badala ya kutengeneza historia.
Ndio. Yes, kwa sababu kuna wengine wapya wamekuja, kama vile unafikwa, yani umri ukisogea inabidi uingie aje wachezaji wapya. Kwa hiyo ndio hiyo wanaishi historia kwa namna hiyo
Ulifikiri itakuwa kama
ya kipindi kile.
kuna watu wanaumizwa sana na habari hizi.
Sure.
Haya, Champion Jumatano ya leo wameandika hakuna atakayepona taifa. Mwarabu Chali. Simba wakwea nafasi ya pili kibabe kwenye chati ya mabao. Kagere akamatiki. Vita ya chapwa na Saoura 1-0. Ni hayo. Alafu mwamuzi wa Simba na Yanga huyo hapa. Maanake Simba na Yanga ni saa ngapi? 16
Ni weekend ino.
Jumamosi. Haya, mabosi wa Yanga wamficha Makambo kwa nini? Haya utayapata pia katika gazeti la Champion. Mzee Akilimale anasema Simba itaifunga Yanga, wala hana wasiwasi. Haya. Haya, ni hayo katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho, Vita chapwa na Saoura 1-0 na PSG yazima tambo zamani United. Ramsey anasema naondoka kiroho safi. Ni hayo yamedokezwa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion Jumatano ya leo.
Na mimi nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Dimba, likiwa ni gazeti la michezo hili. Katika ukurasa wake wa juu umeandika tizi la Yanga Moro ni kama vita, ukurasa wa pili. Zahera hataki lolote zaidi ya kifo cha Simba. Na jembe kutoka Ghana la subiri muda tu Simba, ukurasa wa pili. Lakini pia katika ukurasa wa pili kwa habari nasema Yanga kuivaa Simba ni bonge la surprise. Na anasema kimya Waarabu wachezeshwa singeli taifa, wachapwa 1-0 Kagere apeleka kilio Misri. Na pauni milioni 175 kumng'oa Mo Salah Liverpool, Juventus wameambiwa hivyo. Samatta sasa apeleka mabao Jamhuri ya Czech. Na Mbelgiji anasema sasa bado Yanga, ukurasa wa pili. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba umeandika sukuma nani, Real Madrid kuanza kupiga hesabu za ubingwa UEFA leo. Spurs Dortmund kuzubaa tu imekula kwako. Ukizubaa tu imekula kwako. Marcelo anasema nilijua Ronaldo atarudi Man United. Ukweli nilijua atarejea Manchester United, lakini imekuwa ghafla kusikia ameenda Juventus. Si vibaya, kila mtu ana maamuzi yake. Na Aguero, katuni ya Kijapani inayohusika ni jina lake, katika ukurasa wa 11 imeandika hivyo. Gazeti la Dimba imekamilisha nalo.
Haya, tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti. Nimekuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe na gazeti la Champion ambalo huandika habari za kimichezo na burudani. Sofia,
Na mimi nimekuwa na gazeti Mtanzania, Habari Leo, Tanzania Daima pamoja na gazeti Dimba katika michezo.
nakushukuru sana mtazamaji na endelea kubaki nasi Morning Trumpet. Tunakwenda mapumziko mafupi.